Tarehe 8 walikuwa wanastahili kupata kitu kwa sababu nyinyi mlala mbele.
Amuna kuhisi master na ngaa ndio tunaongea pale, ile ni mwemuko, eza mwemuko kaka, eza lika lisusu te, ile ni mwemuko, amuna kitu ingine master na ngaa, ile ni mwemuko. Haya, machi sababu iliyopelekea machi kuahirishwa kitu gani? Simba ameenda pale kikanuni kufanya mazoezi, wamefanywa vurugu. Baada ya kufanywa vurugu, wa viongozi wao waka screenshot anwani ya TFF wakaposti mtandaoni zao, wa Ally Kamwe Priva wanane, wakasema kama mna malalamiko pelekeni wapi? TFF. Na kweli sisi tukachukua hiyo ushauri, tukachukua malalamiko zetu tukapeleka kwa wasimamizi TFF, bodi ya ligi. Wao walivyopitia wakaona pana haja hii machi kusogezwa mbele. Imesogezwa mbele, imesema hamuna machi. Unachukua timu unapeleka uwanjani, hamuna maafisa wa michezo, hamuna marefali, unataka point, manake hamuna match, unaingia uwanjani pale na kitu gani alafu unataka upewe point tatu. Hiyo point tatu ya wapi? Match ipi? Ya chumbani? Match ya wapi? Unataka eti nimenyimwa haki. Haki gani? Anajua haki pale, kama palikuwa na marefari wako pale, baada ya 30 minutes, dakika 30 hawajatokea wapinzani, refa ndo anaamua ile match iishe, mpinzani anapatiwa goli tatu pamoja na pointi tatu. Sasa hiyo kitu haikutokea, maanake match haitambuliki na bodi ya ligi. Na leo hii Yanga wakisema kwamba wanataka TFF iondolewe, hawatambui viongozi wa bodi ya ligi kweli? Yani timu moja ndio itoe viongozi. Ligi inao timu ngapi?
16.
Ya Tanzania iko chini ya bodi ya ligi, alafu kuna ligi ya Championship iko chini ya bodi ya ligi na ina timu ngapi?
16.
Alafu timu moja itoe viongozi. Timu 32 zote zinasema nini kuhusiana na viongozi wa bodi ya ligi? Hawajasema Yanga hasa nani? Kwamba Yanga ndio itoe viongozi wa bodi ya ligi kwa sababu ambao hata haeleweki. Kuna mtu amenufaika na Yanga, amenufaika na bodi ya ligi kama Yanga. Machi ngapi tunaona inafanyika uovu vitu ya pembeni pembeni kwa sababu ya wao.